إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islamu, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu. Katika hutuba yetu hii ya leo nitazungumzia jambo ambalo hupenda mara kwa mara kulizungumza kutokana na umuhimu wake, kwa sababu bila jambo hilo mwanadamu afanye anayoyafanya, lakini hawezi kufaulu. Ajaze amali nzuri duniani, lakini bila jambo hili hawezi kufaulu. Si linginelo bali ni at-tauba. At-taubatu ahibati fillahi, kama yaqulu subhanahu wa ta'ala, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Na tubuni nyote kwa Allah enyi waumini ili mpate kufaulu. Na at-taubatu wajibatun ala kulli muslim, tauba ni wajibu juu ya kila Muislamu, asin au asan kana au taqi, awe ni mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala au awe ni mchaji, kwa hali yoyote ahitaji kila wakati atauba. Na watukufu wa Islamu, Allah subhanahu wa ta'ala katuumba katika sifa ya kukosa, katuumba sisi katika sifa ya kukosea, ndiyo maumbile yetu, sifa ambayo hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza kuiepuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kullu bna adam khata'un, kila mwanadamu ni mwenye kukosa, wa khairul khata'ina tawwabun. Lakini hawa wakosaji wanatofautiana, kuna wabora na kuna waovu. Hebu angalia, mtu anakuwa mkosaji lakini anakuwa bora. Kwa nini? Kwa sababu anatubu kwa Allah. Kitendo cha kutubu kwa Allah ni kitendo ambacho chamfurahisha mno Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu tawwabin. Allah subhanahu wa ta'ala akisema hupenda tawwabin, anapenda ni kutubu. Jambo la kutubu subhanahu wa ta'ala analipenda mno, wenye kutubia anawapenda mno. Na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyo katika hadithi ndefu, ashaddu farhan, ni mwenye furaha kubwa kuliko mmoja wenu ambaye yuko katika safari, tena safari yenyewe pengine ya jangwani, na mnyama wake, juu ya mnyama kuna kila mahitaji yake. Ghafla mnyama akampotea. Baada ya kumpotea mnyama yule, yule bwana akahangaika mpaka akakata tamaa, kaamua kujitupa katika kijivuli kidogo cha mti, akiwa amekata tamaa kabisa, sina safari tu bali na maisha. Basi akiwa katika hali hiyo, ghafla akamuona mnyama wake yuko mbele yake, hali ya kuwa ana kila kitu chake. Yule bwana kwa furaha iliyokuwa kubwa akageuza maneno akasema, ya Allah, ana rabbuka wa anta abdi, au anta abdi wa ana rabbuka. Kwa ile furaha jinsi ilivyomzidi akasema, e Allah, kwa hakika wewe ni mja wangu na mimi ndiye muumba wako. Hakuyasema hayo kwa makusudi, kutokana na furaha iliyomzidi. Hiyo furaha ni kubwa mno, kwa sababu huyu mtu alikuwa amekata tamaa na uhai, ghafla akaona uhai unamrudia. Kwa ajili ya furaha akasema maneno hayo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anapiga mfano, asema yeye ni ashaddu farahan, ni mwenye furaha kubwa mno kwa mtu ambaye anatubu anarudi kwake kuliko huyo mtu ambaye nimepiga mfano wake. Sasa Allah atafurahia mja huyu kurudi kwake bila makosa, ni baada ya kukosa, ni baada ya kukosa. Bali ndugu zanguni, jambo la kutubu kwa Allah ni jambo ambalo ni lenye kupendeza sana mbele ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ameumbwa katika kawaida ya kukosa. Na pia angalia hikima ya Allah, milango ya tauba iko wazi daiman, siku zote milango ya tauba iko wazi. Kwa nini milango ya tauba iwe wazi siku zote? Kwa sababu wanadamu ni wenye sifa ya kukosa, wameumbwa katika hali hiyo, hali ya kukosa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala huwapima wanadamu, ni nani ambaye amekosa na anapenda kurudi kwa Allah. Mlango uko wazi, makosa ya aina yoyote wapima wanadamu kwa hilo tu. Wengi ni wenye makosa, bali wanadamu wameumbiwa makosa, na hili ni jambo ambalo wala halina utatanishi. Na mwanadamu kukosea, kufanya madhambi yawe makubwa au madogo, si jambo ambalo ni la kumshangaza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wameumbwa katika sifa hiyo, tofauti na malaika ambao wao hawawezi kukosea wala hawawezi kumwasi Allah. Lakini mwanadamu asili yake kaumbwa hivyo. Lakini kipimo cha mwanadamu mwema na mwovu ni je, baada ya kukosa atarudi kwa Mola wake? Je, anatambua kwamba yuko aliyemkosea juu yake mpaka anarudi kumwomba msamaha? Kile kitendo cha kumwomba Allah msamaha subhanahu wa ta'ala ndio chenye kutofautisha wanadamu. Wanadamu wote tunakosa, lakini angalia, kuna ambao wanaendelea na kudidimia katika maasi bila kurudi nyuma wala kukiri kwamba yuko aliye juu yao, wasipoomba msamaha atawaadhibu. Hawakiri hivyo. Mpaka kuna hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, amesema Allah kwamba lau wanadamu wasingekosa na kutubu, basi ningewaondosha wanadamu hawa, nikawaleta wengine ambao wanakosa na kufanya tauba, kwa sababu kitendo cha kufanya tauba kwa Allah ni kitendo kitukufu mno, kwa sababu ya hali tuliyoumbiwa nayo. Sasa hili jambo mimi napenda kulizungumza kila wakati kutokana na udhaifu wetu tulionao. Mwanadamu hata afanye amali zifike wapi, lakini bado anahitaji habari ya kutubu. Je, ikiwa mlango wa tauba umefungwa, muda gani atatubu? Na ndio maana jambo la tauba ni kati ya mja na Allah, halipitii kwa yoyote, tofauti na watu wengine. Akikosa hupitia kwa mwanadamu mwingine, kama ambavyo wenyewe wanaitakidi. Akikosa Mkristo anaenda kwa nani? Kwa padiri au kwa askofu kwenda kutubu dhambi zake, na yeye ndiye anamwambia basi umeshakubaliwa, rudi ukafanye kitu kadhaa, ushakubaliwa. Au wengine wanatubu kwa Yesu, jambo ambalo ni kinyume kabisa na mafundisho sahihi ya Uislamu.
Hakuna wasila katika habari ya kutubu. Habari ya kutubu ni kati ya mja na Mola wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani, na waja wangu watakapokuuliza juu yangu, kwa hakika mimi niko karibu, na yajibu maombi ya muombaji anaponiomba. Huhitaji wala kupitia kwa yoyote, kwa yoyote. Hata maswahaba walipokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa wakifanya istighfari kwa kumtaja Mtume, labda wamuombe Mtume awaombee dua kwa Allah, kama ambavyo sisi unaweza kumwambia mwenzake unamdhania kwamba ni mtu wa kheri, bwana niombee dua kwa Allah, kama ambavyo ndio tunavyoishi, niombee bwana dua kwa Allah anisamehe na jambo langu, au aniongoze au anisaidie. Hii ni sifa ya mwanadamu, wala hatujakatazwa hivyo, lakini sio kumuomba Allah kupitia waja. Na katika vitu vyenye kumtoa mtu ndani ya Uislamu, ayaj'ala bainahu wa baina Allahi wasaiti, kuweka mtu kati ya yeye na Allah, akiomba mpaka amtaje. Hili ni jambo ambalo lamtoa mtu katika Uislamu. Kwa hiyo ndugu zanguni, jambo la tauba ni jambo muhimu mno. Tumehimizwa sana kila wakati, na amali nzuri zitanguliwe na tauba na zifuatiliwe na tauba, bali mtu atakiwa kuzidisha kuomba msamaha zaidi hata kuliko kuyaendea matendo mazuri. Kuomba msamaha zaidi kwa Allah ni bora zaidi kuliko kuyaendea matendo mazuri, kwa sababu tauba ina siri kubwa. Kila unapokuta mambo yamekaa vibaya, yanavurugika, jilazimu na istighfari. Istighfari ndugu zanguni ndiyo yenye kupelekea Allah kuteremshia mvua ya kheri. Istighfari ndugu zanguni ndiyo yenye kupelekea Allah subhanahu wa ta'ala kutupa mali. Istighfari ndiyo yenye kupelekea Allah kutupa watoto na mambo mengi mengi. Hasan al-Basri anafuatwa na mtu anamwambia, shekhe, mimi na shida sana ya mtoto. Akamwambia alaika bil istighfar, jilazimu na istighfar. Mwingine anakuja anamwambia, mimi bwana na shida sana ya mali, sina kitu. Anamwambia fanya istighfar. Mwingine anakuja anamwambia shida karibu watu watatu wanne, kila mmoja anamwambia fanya istighfar. Mpaka wanafunzi wanamuuliza, mbona kila aliyekuja unamwambia afanye istighfari? Huyu kwa kushtakia na shida ya mali unamwambia alaika bil istighfar. Huyu anamwambia na shida ya mtoto, unamwambia alaika bil istighfar. Vipi? Akawaeleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezieleza habari, ameeleza habari ya istighfari katika surati Nuh. Ukisoma haya jinsi ilivyoongozana kwamba mkifanya istighfari mtapata hiki na hiki na hiki na hiki. Ndugu zangu, istighfari ni moja katika mambo ambayo mwanadamu hawezi kunufaika wala kujitosheleza bila istighfari. Sasa katika jambo hili kuna mambo ambayo ni lazima yapatikane pale mtu anapofanya tauba ya madhambi, lazima jambo hilo lipatikane. Kuna shurutu taubatu sahiha, shurutu taubatu as-sahiha, sharti ya tauba ambazo, yani sharti za tauba ambayo ni sahihi. Ili tauba yako iwe sahihi, basi yatakiwa ufuate haya yafuatayo hapa. Wameeleza maulama sehemu mbalimbali, pamoja na kwamba wamehitilafiana katika mambo ya istighfari kwamba ni nini istighfari hasa, kama ambavyo tutakuja kueleza hapa. Ahibati fillahi, masharti yaliyowekwa katika jambo hili ili mtu tauba yake ikubalike ni al-iqla'u ani dhambi, kwanza kujing'oa katika dhambi, kujiepusha na dhambi anayoifanya, awe amejing'oa. Tutakuja kueleza kwa upana. Jambo la pili, annadamu ala ma fata, ajute kutokana na hayo madhambi aliyoyafanya. Jambo la tatu, alazmu ala adami alaudati ilayhi, aazimie moyoni kwamba hatorudi katika dhambi ile. Wa idha kanat taubatu min madhalimi alibadi fi malin au irdhin au nafsin fatazidu shartan rabi'a hiya au huwa atahallulu min sahibi alhaqi au itauhu haqqahu. Itakapokuwa hiyo dhambi ile au tauba unayofanya min madhalimi alibadi, inahusiana na haki za watu, umedhulumu waja, fi mali, Ima umechukua mali zao, au irdhin, au umevunja mtu heshima yake, au nafsin, au umedhulumu nafsi yake mtu pengine kwa kumuua au kwa kumwaga damu yake. Fatazidu shartan rabia, inazidi sharti ya nne. Tumetaja tatu. Sasa itakapokuwa dhambi ile unayotubu inahusiana na haki za watu, basi kuna sharti nyingine inazidi. Sharti yenyewe ni atahallulu min sahibil haqi, umalizane, ujihalalishe, ujipendekeze au ujaribu kusuluhisha, usuluhishe, umalizane kati ya wewe na huyo mwenye haki yake kwa hali yoyote, umalizane wewe na yeye. Kwa mfano, ikiwa umechukua mali yake uirudishe, kama umevunja heshima yake uitengeneze. Pale ulipovunja heshima, nenda pale pale ukatengeneze. Baadhi ya maswahaba waliposilimu walikuwa wamemtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam vibaya sana. Amefika pahali akamtaja vibaya, Muhammad ni mwongo, Muhammad ni majununi, Muhammad ni mchawi na mambo mengi, kujaribu kuvunja ile dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposilimu akamwambia Mtume kwamba sitaacha sehemu yoyote ambayo nimekutaja vibaya mpaka niende nikutaje vizuri sehemu ile. Sasa itakapokuwa umevunja heshima ya mtu pahali na ndio maana jambo hili ni haramu la kuvunja heshima ya mtu, kumtaja mtu vibaya mbele ya watu wengine ili uvunje heshima yake, hata kama amefanya maovu, huna nafasi ya kumtangaza mitaani, bali nafasi yako ni kwenda kumnasihi au kunyamaza. Labda kama ni mtu muovu mno anadhuru watu, ndio unatahadharisha watu. Lakini kama ni mtu kafanya maasi ya nafsi yake kumwasi Allah, haitaki kutangaza katika maskani kwamba yule bwana ni mzinifu, yule bwana ni mwizi. Inachotakiwa wewe ni kwenda kumnasihi yule bwana, usimtangaze kwa watu. Sasa huku mkuvunja heshima, hata kama mtu kafanya kweli yale maasi, yatakiwa ikiwa umevunja heshima yake, uende sehemu uliyovunja heshima yake utengeneze, au muombe msamaha mwenyewe, au kama umemwaga damu yake, umedhuru nafsi yake kwa hali yoyote, basi uende kama ni kisasi akifanye kwako katika nafsi yako, au muombe msamaha. Hii ndio inavyotakiwa. Waqad amara Allahu ta'ala ibadahu bitawbati nasuha, Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake kufanya tauba ambayo ni taubatu nasuha, taubatu an-nasuha. Faqal, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubuni kwa Mola wenu tauba ambayo ni nasuha. Ni ipi taubatun nasuha? Tutaiona hapo mbele. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, asa rabbukum ay yaghfira ankum ay yukaffira ankum sayiatikum. Mkifanya hivyo kutubu tauba ambayo ni taubatu nasuha, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakufutieni makosa yenu. Wayudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atakuingizeni katika pepo ambayo inapita mito chini yake, inapita mito chini yake. Yauma la yuhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hatumdhalilisha mtume wake na wale walioamini pamoja naye. Nuruhum yas'a baina aidihim, siku ambayo nuru zao zitakuwa zinamulika mbele yao, wa biaimanihim, na kuliani kwao. Naona yaquluna rabbana atmim lana nurana, wakisema e Allah, tutimizie sisi nuru yetu, tutimizie sisi nuru zetu, waghfir lana, na tusamehe sisi, innaka ala kulli shay'in qadir, kwa hakika wewe juu ya kila kitu ni mwenye uwezo. Qala al-Baghawi rahimahullah, anasema Imam Baghawi rahimahullah, baada ya kueleza maana taubatun nasuha, nini maana ya tauba ya nasuha? Sasa nini baada ya taubatun nasuha, nini maana yake? Qala al-Baghawi rahimahullah, akasema Imam Baghawi rahimahullah kwamba wakhtalafu fi maanaha, maulama wamehtilafiana juu ya maana ya tauba nasuha. Tuangalie ikhtilafu zao, si kwamba wamehtilafiana kwamba kuna mmoja akasema sio hiyo au ni hii, kwamba zingine sio sawa.
Wamejaribu kuieleza taubatu nasuha, kila mmoja kwa alivyoielewa. Qala Umaru wa Ubay wa Muadh, akasema Umari na Ubay na Muadh, at-taubatu nasuha alla yatuba thumma ay yatuba thumma la yaudu ila dhambi, ni kwamba atubu ile dhambi na asirudi tena katika dhambi ile. Ndio taubatu nasuha, kwamba atubie kutokana na ile dhambi kwa sharti zile, halafu asirudi tena katika ile dhambi. Kama la yaudu laban ila dhar'i, subhanallah, kama ambavyo maziwa hayawezi kurudi katika chuchu, yani asirudi katika yale maasi kwa hali yoyote ile, ajitahidi asiyarudie, kama ambavyo maziwa huwezi kuyarudisha katika chuchu. Kisha yakamua, ukisema uyarudishe katika chuchu itakuwa mtihani mkubwa. Qala al-Hasan, anasema Hasan, hiya ayakuna al-abdu nadiman ala ma madha mujmi'an ala alla yauda fihi. Maana yake anasema Imamu Hasan kwamba maana ya taubatu nasuha ni kwamba awe mja ni mwenye kujuta juu ya maasi au juu ya yaliyopita, ambapo panakusanyika ndani yake, miongoni mwa mambo ambayo yanakusanyika katika majuto yake hayo ni kwamba hatorudia katika madhambi yale. Kala Alkalbiyu ay yastaghfira bilisani, ni aombe msamaha kwa ulimi. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, au astaghfirullah min kulli dhanbi wa atubu ilayhi, na nyingi nyinginezo, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, mpaka mwisho. Ni kutumia tamko lolote la kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi, kwa ulimi. Wayandama bilqalbi, na ajute moyoni, sio ulimi tu, moyo uungue, moyo ujute kikweli kweli kutokana na nini? Na yale madhambi uliyoyafanya. Wayumsiku bilbadani, na uzuie mwili usirudie pale. Ulimi, moyo na viungo vya mwili visirudi katika lile jambo tena. Ni Alkalbiyu ndio ameeleza hivyo. Qala Said ibn al-Musayyib, anasema Sayyid ibn Musayyib katika ambao katika kibaru tabi'in kwamba ataubatu nasuha biha no, anasema Said ibn Musayyib, taubatu tansahuna biha anfusakum, ni kuzinasihi au ni kunasihika kwazo kwa hiyo tauba nafsi zenu. Kala Al-Qurtubi, akasema Imamu Al-Qurtubi, yajmauha arba'atu ashiya, kwamba tauba ya nasuha inakusanya mambo manne, inakusanya mambo manne. Jambo la kwanza, al-istighfaru bilisani, ni kuomba msamaha kwa ulimi. Wal-iqla'u bil abdani, na mili ijing'oe katika ile dhambi. Wa idhmaru tarkil audi biljanani, na mtu adhamirie kuacha kufanya ile dhambi kwa moyo, kwa nyoyo. Naona eh? Wa maaha wamaha jaratu sayyi al-ikhwan, na pia no, wa muhajaratu sayyi al-ikhwan, awe pia ana wahama marafiki wa ovu, yani awahame marafiki wa ovu. Ni ameeleza hivyo Imamu Baghawi katika tafsiri ya Qurtubi. Ndugu zanguni, annadamu ruknu taubatul a'zam, anasema kwamba kule kujuta ndiyo nguzo kubwa ya tauba. Kujuta moyoni ndiyo nguzo kubwa ya tauba, kwa sababu amali zote huangaliwa moyoni. Waweza ufanye mambo kwa mikono, utamke kwa ulimi, lakini kama moyoni hakuna, umeghafilika na jambo lile, Hata ibada hii tunaoswali kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi maarufu mno akisema, innamal a'malu binniyat, kwa hakika amali hulipwa kutokana na nia mtu aliyoitia. Amali zote hulipwa kutokana na nini? Na nia. Amali hulipwa kutokana na nia. Kwa hiyo anasema annadamu, kwa sababu majuto yako moyoni, annadamu ruknu at-taubatul a'zam, kule kujuta kule ndiyo nguzo ya tauba iliyokuwa kubwa mno kuliko zote. Annadamu shartu raisi au huwa ruknu ataubatul a'zam, kujuta ndiyo nguzo kiongozi, ndio rais wa hizi sharti zote za tauba, au ndio nguzo iliyokuwa kubwa. Fa an Abdillahi ibni Muqil ibni Muqarrin qala kana abi Abdirahi kana Ubay Abdu inda qala Ubay kana Ubay inda Abdillahi ibn Mas'udi fasami'ahu yaqul, alikuwepo Ubay mbele ya Abdillahi ibn Mas'udi akamsikia akisema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, annadamu tauba, kujuta moyoni ndiyo tauba. Kujuta moyoni ndiyo maana ya tauba, kama vile alivyosema alhaju Arafa, haji ili timie ni patikane Arafa. Kwa hiyo hapa anasema annadamu at-tauba, kujuta ndiyo tauba. Waqad qala baadhu ahli alilmi, wamesema baadhi ya maulama kwamba yakfi fi taubati atahaqququ nadam, inatosha kwa mtu kuwa ametubu kule kuthibiti kwa kujuta moyoni, hata kabla ya kusema chochote, kule kuthibiti moyo wako kwamba unajuta na unaungua kwatosha kuwa ni tauba. Kwa nini? Fa innahu yastalzimu aliqlau ani dhambi, pale unapojuta moyoni lazima pia utakuwa umejiondosha katika ile dhambi. Wal azmu ala adami al-auda, na pia lazima utakuwa umeazimia kutorudia dhambi ile. Kule kujuta tu moyoni, kwa nini nimemkosea Mola wangu, ukajisikia vibaya mno, wasikia moyo unaungua, unajuta kikweli kweli. Kwa kusanya mambo yote haya, unaweza kukusanya mambo yote haya ambayo ni sharti za tauba. Kwa hiyo kutakusanya kujing'oa katika ile dhambi na kutakusanya kuazimia kwamba hutorudi tena. Naona eh? Fahuma nashiani ani nadami la aslah ma'ahu, yaani hivyo vitu viwili ambavyo ni vitu vikubwa katika kunini katika tauba. Ni mambo mawili ambayo ni muhimu ndani ya tauba. Ndugu zanguni, kauli ya aliposema annadamu tauba, kwa sababu gani? Idh yatarattaba alaiha baqiyatul arkani, kama nilivyosema kwamba mtu anapojuta hukusanyika na hizi nguzo nyingine zilizobaki. Akijuta tu moyoni, basi tayari atakuwa amekusanya. Mtu hawezi kujuta na dhambi ikiwa bado anaendelea nayo. Hawezi kujuta juu ya dhambi aliyoifanya ikiwa anaendelea nayo, hayapatikani majuto. Na pia mtu hawezi kujuta juu ya dhambi aliyoifanya ikiwa amepanga kuendelea nayo, ikiwa amepanga kwamba atairudia, hawezi kujuta, hawezi kujuta. Na pia mtu hawezi kujuta ikiwa kadhulumu mtu nafsi yake, kumdhulumu mwingine, ikiwa anaendelea na kitendo kile, hawezi kujuta, lazima atakuwa amesimama kutokana na nini? Na jambo lile. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Watukufu Islam, katika kumalizia Ukumbusho juu ya tauba ambayo ni jambo la lazima kwa kila mwanadamu ni kwamba hunaka umuru muayyana, kuna mambo maalum ala tahaquqi nadam, ambayo ukiyafanya ndiyo itathibiti majuto yako fi qalbi al-abdi, katika moyo wa mja. Kuna baadhi ya mambo ambayo lazima yapatikane ndio kule kujuta kwako kupatikane, kuwe ni kwa kweli. Kuna baadhi ya mambo yapatikane kwako ndiyo majuto yako yawe ni ya kweli, na tumesema kwa ajili ya majuto ndio tauba hutimia. Sasa ukiwa na mambo haya ndio kujuta kwako kutakuwa kumekamilika, kwa maana tauba yako inakuwa imekamilika. Awaluha, jambo la kwanza, alilmu billahi baada aljahli bihi. Hii ni jambo ambalo ni muhimu, mtu awe anamjua Allah subhanahu wa ta'ala, asiwe jahili, asiwe ni mtu ambaye hana ilmu ya kumjua Allah kwa kile kiwango ambacho cha msingi ambacho ni akida sahihi juu ya Allah, ni nani Allah, ajue sifa zake, naona ajue adhabu zake, ajue neema zake, amjue Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyotaka ajulikane. Kwa hiyo alilmu billahi, amjue Allah subhanahu wa ta'ala, naona amjue Allah subhanahu wa ta'ala baada aljahli bihi, baada ya kwamba alikuwa hamjui. Qala ta'ala, akasema Allah mtukufu, innama taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahalatin thumma yatubuna min qaribi faulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Akasema kwa hakika si vinginevyo, at-taubatu, tauba ala Allahi, kutubu kwa Allah, lilladhina ya'maluna, yani kwa maana kupokelewa tauba, tauba ya mtu ili ipokelewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lilladhina ya'maluna su'a bijahala, ni kwa wale ambao wanafanya maovu kwa ujinga. Ili mtu tauba yake ikamilike ni yani pale anapofanya maovu, naona maovu kwa Allah, anapomwasi ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ili tauba yake ikamilike, wale ambao wamefanya tauba, wamefanya madhambi, wanaitwa wajinga. Tutaeleza hapa ni majahili wale wamefanya, hata kama ni mtu alim, kama ambavyo tutaeleza hapa. Anasema innama taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahala, kwa hakika tauba ili ikubaliwe mbele ya Allah kwa wale ambao wanafanya maovu kwa ujinga, naona thumma yatubuna min qarib, ni baada ya kufanya tu madhambi watubu kwa haraka. Wale wenye kufanya madhambi kwa ujinga watubu kwa Allah kwa haraka baada ya tauba ya kufanya madhambi yale. Anasema Allah, faulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakim. Hawa ndio wataopokea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi mwenye hikma. Anasema walaysat taubatu lilladhina ya'maluna sayyiati hatta idha hadara ahadahumul mautu qala inni tubtu al'ana wala alladhina yamutuna wa hum kuffara ulaika atadna lahum adhaban alima. Haiwi tauba, hana tauba mtu ambaye anafanya maovu mpaka mauti anamhudhuria, hajatubu. Anafanya maovu mpaka mauti yanamhudhuria. Mauti anapomhudhuria, anapoona sakratul mauti ndio hii, ndio anasema inni tubtu alana, sasa mimi ndio natubu sasa, Allah ndio natubu, kama vile Firauni alivyofanya. Walalladhina yamutuna wa hum kufara, na pia wale ambao wanakufa hali ya kuwa ni makafiri. Ulaika atadna lahum adhaban alima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hao tumewaandalia adhabu iliyokuwa kali. Kwa hiyo tauba ni kwa wale ambao wanafanya maovu kwa ujinga kisha wakatubu kwa haraka, lakini haiwi tauba kwamba watasamehewa. Kwa maana nyingine, kusamehewa ni kwa wale ambao wanafanya madhambi kwa ujinga kisha watubu kwa haraka, lakini hawasamehewi wale ambao wanafanya maovu mpaka mmoja wao mauti anamhudhuria, ndio anasema sasa natubu.
Au wanakufa hali ya kuwa makafiri. Hao watu wa namna hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema hao tumewaandalia adhabu iliyokuwa kali. Aya yatufundisha nini? Kwamba mtu pale anapoteleza akafanya madhambi atubu haraka, asiahidi kwamba nitatubu kesho, kesho kutwa na vitu kama hivyo. La, akishajikuta ameingia katika madhambi afanye haraka ya kutubu kwa haraka. Qala Mujahidu fi qawlihi lilladhina ya'maluna su'a bijahala. Imamu Mujahidi mmoja katika maimamu wa tafsiri wakubwa anasema katika kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwamba lilladhina ya'maluna su'a bijahalati, kwamba tauba ni kwa wale ambao wanafanya uovu au madhambi kwa ujinga. Kasema kullu man aswa rabbahu fahuwa jahil, kila mwenye kumwasi Mola wake huyo anaitwa ni jahil. Kila anayemwasi Mola wake anaitwa ni jahil, hata yanzia an maasiyatihi, mpaka ajitoe katika maasi, ndio anakuwa ameondokewa na ujahili. Sasa hivi ndivyo alivyoeleza. Sasa yatakiwa mtu anapoingia katika akatereza akafanya madhambi, yatakiwa afanye haraka mno katika kutubu kwa Allah. Asikubali amefanya maasi, sheitani kamterezesha, kamshawishi akafanya maasi, akadumu akasema baada ya siku 3 nitatubu kwa Allah, kwa sababu huna hakika wewe baada ya hapo utaishi muda gani. Yatakiwa baada ya maasi tu utubu kwa Mola wako na umuombe msamaha. Jambo la pili katika hayo mambo ambayo yatathibitisha kujuta kwako, anasema kwamba dhikrullahi baada alghaflati anhu, ni kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kughafilika kutokana na yeye. Qala ta'ala, ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, na endeni haraka msamaha wa kutoka kwa Mola wenu. Fanyeni haraka, kimbilieni msamaha, kimbilieni maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa jannatin arduha samawati wal ardi, na pia mkimbilie pepo ambayo mapana yake ni mapana ya mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo ambayo imeandaliwa wacha Mungu. Alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharrai, wale ambao wanatoa katika hali zote, awe na nafuu katika uchumi wake anatoa kinachostahiki kutolewa wakati akiwa na nafuu, awe hali ni ngumu kwa upande wake, sio kwamba baada ya kwamba hali ni ngumu sasa watu ndio wanafunga mifuko hawatoi. La, tuwatoa hata tukiwa katika hali ngumu. Tukiwa katika hali ngumu tutoe kutokana na ugumu tulionao, na tukiwa katika hali nzuri ya kiuchumi tutoe kulingana na hali tulionayo. Allah anasema alladhina yunfiquna fi sarrai wal dharrai, ambao wanatoa katika hali ya nyepesi na hali ngumu. Mambo yakiwa mazuri wanatoa, pia uchumi ukiwa mgumu pia wanatoa. Walkadhimina alghaidha, na wale ambao wanameza hasira, wanajizuia kughadhibika baada ya kuudhiwa. Hii ni sifa kubwa sana kwa mu'min. Walkadhimina alghaidha, kaudhiwa kweli mambo yenye kuhusu nafsi yake, lakini anajitahidi kujizuia, hagombani, hapigani, hatukanani, anajikaza. Walafina anin nas, na wakawa na tabia ya kusamehe samehe watu. Yeye kazi yake kusamehe watu, yaani hata mtu amfanye nini, yeye akija anaamua kusamehe na kupuuza, muda wa kuwa madhara yale hayadhuru nafsi yake na vitu kama hivyo. Kama mambo kama kakosewa, pengine katukanwa na vitu kama hivyo, kwamba kila anayekutukana upigane naye, hapo utakuwa huna sifa hii hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba wallahu yuhibbu almuhsinin, Allah huwapenda watu wenye kufanya wema zaidi, muhsinin. Walladhina idha fa'alu fahishatan, mahalu shahidi, na pia wale ambao watakapofanya maovu. Walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao watakapofanya maovu, au dhalamu anfusahum, au wamedhulumu nafsi zao, dhakarullaha, wakawa wamemkumbuka Allah, fastaghfaru lidhunubihim, wakamwomba msamaha kutokana na nini? Na madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, kwani nani mwingine ambaye anasamehe madhambi isipokuwa Allah? Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, wasiendelee kudidimia katika maasi, wasiendelee kudidimia katika maasi.
Hali ya kuwa wanajua. Anasema Allah, ulaika jazauhum maghfiratu min rabbihim. Hao watu wa namna hiyo wamefanya maasi kweli, lakini walipomkumbuka Allah wakaacha na kujuta. Allah anasema hao ndio ambao jazaa yao ni msamaha kutoka kwa Mola wao, wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, na pepo ambazo zapita chini yake mito, khalidina fiha, watadumu humo. Naona wa ni'ma ajru al-amilina, uzuri ulioje wa ujira wa watu ambao ni wenye kufanya mema. Ndugu zanguni, haya ni mambo ambayo lazima kila mtu ajilazimu nayo. Jambo la tauba ni jambo muhimu, tushikamane na tauba kwa kila pahali. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisoma katika hadithi nyingi, anasema kwamba ombeni msamaha enyi waja, istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu, fa inni astaghfirullah kulla yaumi miata marra, kwa hakika mimi namuomba msamaha Allah kila siku mara 100 au zaidi. Katika hadithi nyingine anasema yeye hufanya istighfari katika kikao kimoja tu zaidi ya mara 70 kila wakati. Yani ile astaghfirullah ni jambo ambalo haliondoki katika ulimi wake, hapotezi muda kupiga porojo kwenye maskani hali ya kuwa madhambi yamemfunika. Hapotezi muda hata anapotembea njiani, hata anaposafiri akiwa kwenye chombo, yeye hujilazimu na istighfar. Huwa kwa hali hii mambo mengi hufunguka. Kwa hiyo tujitahidi katika kufanya istighfari kwa wingi, kwa sababu kukosa ni sifa ya mwanadamu na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa Allah. Na ukiondoka duniani na mlima wa madhambi uko katika hatari, lakini utakapozidisha istighfari kila wakati, basi huenda ukaondoka katika hali nzuri katika ulimwengu huu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimis salah.